Yake hapa kwa sababu amekuwa under my care. Venye anatoka asubuhi, venye anaingia, venye atalala, it was my concern. Bwana Yesu asifiwe. Na nashukuru Mungu kwa sababu wakati alikuja aliabide by my rules. Unajua nyumba yangu ile, sisi ni caretakers hapo, lakini tukifika kwa nyumba it's a family. So there is set of rules. Na nashukuru Mungu ya kwamba aliweza kuingia kwa hizo sheria na tumeishi kwa amani sana. Bwana Yesu asifiwe. He has been a very close friend to me. He has been a very close to my friend to my wife, very close friend to my kids, na tumeishi hapa vizuri kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Kama siko ungekuja upate Edwin ungedhani caretaker hapa because everything was running as normal. Bwana Yesu asifiwe. And now Edwin, umetusoma, umeelewa vile tunafanya vitu and you've understood this heart of our father mwenye anatulea hapa, na leo hii baba anataka kukutuma. Kwa hivyo mimi nitaomba. Mambo mengi tumeongea, tumeshauriana, nimekutia moyo, tumeongea mambo mengi. Kindly, when you go, maintain the testimony. A good name is better than great riches. Kindly, don't pollute your life. Don't pollute your life. Isikuwe ya kwamba vitu fulani huko unafanya because tuko hapa na wewe, but ukienda kule, unaenda chini ya shosh. Show her that penye unatoka, unatoka kwa baba. Bwana Yesu asifiwe. Wale vijana wenye utawapata kule, kindly don't be corrupted. But wewe wa affect. Carry the spirit of excellency. Be a man of principles. What you hate, let it be known. What you like, let it be known. The Bible says, let your no be your no, and let your yes be your yes. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, it has been a very hard time for me, Bishop, kuallow Edwin kwenda. Imekuwa ngumu because tumezoeana, and I was raising him and equipping him. Nikamwambia Mungu, I see this guy can take off after me. Kuja kibaki mimi nisonge, itakuwa ya baraka. But Mungu amefanya kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. So I was even telling my wife, now you can see why God was delaying us. We were desiring kutoka, to move, tuachie Edwin nafasi pia na expand. But Mungu alikuwa anafanya tu vitu. Bwana Yesu asifiwe. We did not know ya kwamba God had better plans for him. Kwa hivyo Edwin, unapoenda, kindly protect the name of the church and also protect your name. Also protect the name of your father, because the world is watching and I will also be watching. Mungu awabariki. Amen.
But first Wanlili na Edwin, you've shown the love of God, you've participated, mumefanya kazi bila kuambiwa, mumejituma, mumejitolea, na hiyo ndio Mungu anataka. Your availability, you've been available, na kwa sababu mmekuwa available, God has used you, na muendelee tu na hiyo moyo, mtaona Mungu akiwapeleka far and far. I thank God for your father Edwin, umeongeleshwa mengi kuhusu vile unastahili kusimama. You are being translated. Najua Wanlili utarudi, but as you are there outside there, keep your testimony. That is the most important thing. Wacha niwaachie na neno First Timothy, tawaongelesha tu vile Paul alikuwa anaongelesha Timothy, his son. So First Timothy from verse 6, chapter 1 verse 6. Okay, verse 5 inasema, when I call to remembrance the genuine faith that is in you, which dwelt first in your grandmother, Lord Lois, and your mother, Eunice, and I am persuaded it is in you also. There is a faith that I know ilitoka kwa wazazi, na hiyo faith na yenye mmepata by the impartation, vile mmeokoka. So verse 6 inasema, therefore I remind you to stir up the gift of God which is in you through The laying on of my hands. For God has not given you the spirit of fear, but of power and of love and of a sound mind. God has not given you the spirit of fear. Vile mnaenda huko nje mtapata challenges, but be bold. Stand firm and know that God is with you. Anawatuma huko nje, you are the ambassadors, vile wamesema, a representative. So msimame, msimame wima na muendelee kutenda na hiyo moyo. I know God is lifting you to a greater height. Keep in prayer. That is what will sustain you. So mbarikiwe sana for the way you have given us. You've been a blessing to us, na tunawabariki katika jina la Yesu. Mbarikiwe.
Amen. Tunapigia mama makofi kidogo. Today I had planned to preach on this topic. Maybe nitahubiri the same topic next time Mungu akinipatia nafasi. I wanted to speak about obedience. Ambia mwenzako obedience. Obedience and the signs of disobedience. Biblia inasema obedience is better than. Bible also says disobedience is like a spirit of witchcraft. Ukikosa kutii, wewe ni mchawi. Hakuna jina ingine better than that. And as a father, wenye wazazi wenu walinitrust kwa maisha yangu. Kuanzia na Wandiri, nakumbuka baba yake alikuwa hapa na akaniomba kitu. Kuna kitu baba yake aliniomba kuhusu vijana yake na akanipatia mamlaka kwa kijana yake. Vile ilifika natafuta pahali pa kufanya attachment, one of the options ilikuwa hapa Kakamega. Kijana huyu pia nilipewa akae chini ya mamlaka yangu. Baba yake nikampatia nafasi, ni mhubiri kama mimi, na kwake sio mbali, nilikuwa naenda huko, lakini waliniamini and they gave me the authority upon their lives. And I can tell you I've seen obedience kwa vijana. Fika wakati Wandiri alipata options mbili ya kwenda kufanya attachment, na ile ya Eldoret ilikuwa better off than ya hapa, lakini nilimwambia there's a reason why nilitaka wewe hapa. Akanitii. Kila wakati nikitangaza maneno, kesha, maombi kule kwa governor, instruction yoyote, hakuna siku yenye kijana amekosa kufanya. Pigie makofi. And then this young man, niko na mambo matatu. Ukinifuata sana, mimi napendanga even numbers, kama sio 3, 5 or 7. Kuna mambo mengi, lakini mtanikubalia nitanena matatu. Unajua Mungu aliniraise vile nilitoka ng'ambo, baada ya kusoma ng'ambo, kabla sijapata kazi. Baba yangu wa kiroho alinipatia nafasi ya kuwa caretaker, kuchunga the compound kama hii, na kukuwa na nyumba yote, tulikuwa tuna container. Na nilikuzwa kanisani, nilikuwa nakaa kanisani, nakula kanisani, vitu yote nilikuwa nafanyia kanisani. So niko na neema na kuna vitu fulani nilifanya na nimpatia mtihani wa kwanza. Uliza mke wangu, hiyo huwa anafanya kila wakati. Pale popote nikifanya kazi, nikipata kazi mpya, mshahara wangu wa kwanza haukuangi wangu ama wa familia, nabeba patia Mungu. That has been my secret and it has worked magic on my life. That's why I have a testimony. Tangu nianze kufanya kazi after university, mimi sijafutwa kazini. Hello? I've never been sacked. Hakuna. I normally resign nikiona neema imeisha. Haifanyiki tu.
by accident. Inakuwa because God is involved. Sio ati na mimi ni mfanya kazi mzuri kuliko wengine, lakini sija kuwa sacked. Vile alikuwa na karibia kupata mshahara wake wa kwanza, na niliona pati ya neema, siri. Niona kijana mwenye ako kwa nyumba, nikamwambia, nikampatia very big challenge. Sijui kama ungekuwa wewe ungefanya namna gani. Nilimwambia mshahara yako yote ya kwanza beba hiyo mshahara, napatia mtoto. Kijana vile alipata hiyo mshahara yote, alibeba na akapatia bibi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama mzazi nilijua anataka mahitaji, basic needs anataka kufanya. But in my own wisdom, I was training yeye to be obedient and to rely on God. Hakujua, nilichukua hiyo mshahara nikaongeza ingine juu yake na nikamrudishia kwa formula ingine hakuwa anajua. Bwana Yesu asifiwe. Ile pesa alinipatia, niliongeza ingine juu yake na nikahakikisha yote imemrudia kidogo kidogo bila kujua, ndio ikamsustain hiyo mwezi ikaisha. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, unajua mimi I have been brought up with militant fathers. Mimi sikubembelezwa. Ilifika asubuhi moja nikamwambia kuanzia leo tumefungua kanisa Bungoma, na nataka kila asubuhi ukiamuka usikujange hapa, wewe unaenda Bungoma. And since that day mpaka wakati huu, wengine tunatoka hapa mara bado, lakini mnakuja mmechelewa. Every Sunday mpaka hata leo angeenda, lakini nilimwambia leo I want to commission you. Yeye huenda Bungoma, yeye ndiye anaanza na maombi, anatayarisha kanisa kila Jumapili, na naenda narudi hata kabla hatujamaliza. Mtihani wa tatu, mama alifiwa baba yake, na nikaitisha sisi wote wale wenye nataka kwenda Kisii. Yeye nafikiri jina yake ilikuwa around watatu ama wanne, akajipanga. But one day before nikamwambia niko na boma kwangu na tutaenda sisi wote, na sitaki niwache mtu mwenye sielewi. Yes, nilijua wanataka kwenda Kisii, lakini wewe utabaki kwangu ukichunga mbwa, uchunge nyumba na uchunge ndege zisikule mahindi. Kabla nimalize, kijana alikuwa amefika huko. Bwana Yesu asifiwe. This young man obeyed. He obeyed the authority. And because of that obedience, I want to lead the church to send this young man. Mzee, kabla uongee, haendi tu ati kazi, anaenda kama missionary wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna hii kanisa yetu ni ya power ama sio ya power? Ni kanisa ya nguvu ama sio ya nguvu? So tukituma balozi wetu, nimeona ukipewa masharti usituangushe. Na mimi nakuambia, so long as I'm alive, kwa hiyo muda Pastor Tyson, usijali, hiyo mpangilio yako endelea tu kumpangilio, anaweza rudi tena take over. Na mtuma tu, unajua missionary haendagi kukwama huko. Kaa chini. Bwana Yesu, usifikirie bwana, ile promotion ni kumbe Bishop anangoja na raise mtu ananyang'anya. Naenda kumsharpen akuwe better off. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wananielewa, nikisema kitu mimi nakufanga nayo. Nimesikia wa sisters wakisema hapa, mimi nilisema mtafanikiwa, na nilikuwa hapa hata karibu nivae skirt. Tulikuwa hapa na huyu jamaa, tulihakikisha you are okay.
Tukahakikisha kuna gunia moja ya mahindi pale na mchele kilo kadhaa. Mngelemewa kidogo, tunaenda kusiaga. Pigia Mungu makofi. Hebu nikubalie niite baba wa Edwin, mchungaji mwenzangu, akuje anene kitu, akaribishe mwenzake na nipee kijana kwa mkono. Tupigie mzee makofi. Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe. God is good all the time. Nataka nishukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii. Ni siku ambaye si siku ya kawaida. Mungu anatufanya. I'm a living testimony. Bwana asifiwe. Mambo ambayo Mungu anafanya katika maisha yangu ama katika ndoa yangu si ya kawaida. Maana this is my first born, mtoto wangu wa kwanza, na as the way you have read, kile ambacho kiko ndani mwake kiko ndani mwangu, maana mimi ni mchungaji na sijatoa kwa familia ambayo nimezaliwa ndani. Naweza sema nimetoa ujombani, kwa sababu ujombani ndio kuna wahuduma wa Mungu. Mama yangu, kanisa letu kama lingelitambua mchungaji kuwa mwanamke mara ya kwanza, saa hizi wanatambua, lakini kama wangelikuwa wanatambua hapo mwanzoni, my mom could be a pastor. But now wanatambua saa hii wakati amekuwa mtu wa kuretire. So mimi ni mchungaji wa kanisa la Full Gospel. Kijana nimelea yeye kwa njia ambayo ni tofauti. Amekuwa mwanaume lakini bado anatii. Maisha yake yamekuwa hapo mwanzo yalikuwa mazuri, lakini kufika katikati ilikuwa karibu ngumu, lakini neema inatosha. Sema amen. Mimi kupatana na mama yake kama bibi yangu, ambaye siku moja akibatizwa bibi yangu alikuwa hapa. Kupatana naye si mwanamke ambaye nilitembea kutafuta sana, but nilikutana tu na yeye siku nyingine nikaambia Mungu, if you happen to give me this one, I will marry. Na Bwana akaleta within the week, Bwana akanikabidhi, na hiyo siku tulikutana na yeye ndio siku nilioa yeye. Imewahi tendeka kwako hivyo? Bwana asifiwe. Na huyu mtoto ndiye mtoto wangu wa kwanza, nimemlea kwa njia tofauti sana. Masomo yake yalikuwa mazuri na hata matarajio ambayo tulitarajia kwake si yale ambayo yako, kwa sababu alipoendelea kusoma akifika class 6, shetani alitokezea kwa stima akamchapa mtoto karibu akufe, lakini neema ya Mungu ikamrudisha. Amekuwa na hiyo shida kuendelea kufika class 8, ilikuwa class 7 ndio aende 8. Nilitarajia nimpeleke high school, lakini nami nikakutana na watu ambao ni maadui. Watu wakanikatakata, hii mkono imekufa. Watu wakanikatakata, wakaniharibu na maisha yakakuwa magumu kuanzia hapo. Akiwa class 7 kwenda class 8 ni ngumu. Sikutarajia aende day school, lakini alienda day school na amesoma akafanya form 4 kwa neema. Nilitaka aende college, pesa hakuna. Nikamleta Kakamega County Polytechnic, na hapo ndio anakuja kukutana na, nimesikia leo Tyson, mimi sijui jina lake na hata sikuwa nimewahi kutana na yeye, maana alipokuwa Kakamega County nilimwambia ukipata nafasi ujifunze mambo ya kompyuta, na through my sister akakutana na Tyson, wakaendelea kusoma hiyo mambo ya kompyuta, na mwishowe mahali penye alikuwa anaishi mlango ulipofungwa akaongea na Tyson penye mimi na mama yake hatukukua, wakakubaliana na akaniambia, baba, naenda kuishi na baba anaitwa, mimi najua Baba Leila. So Nikasema kama mmekubaliana ikuwe hivyo. Ameishi na Papa Leila, nasikia Papa Leila, nasikia Mama Leila, mimi siwajui. Watu hawaniulizi sukari, watu hawaniulizi nini. Na nikajua Mungu anafanya. Bwana asifiwe. So amekuwa hivyo mpaka siku moja niliyokutana na Mama Leila kwanza huko dukani penye alikuwa anafanya kazi. Nikakuja kukutana naye tena katika biashara huko kwa njia. Na siku moja nikaambiana na bibi yangu, hapana, hatutaishi hivi. Twende tuone mtoto anakaa wapi. Tukakuja tukakutana sasa na Papa Leila na Mama Leila. That was my first time kukutana na, wanasema Tyson. Wacha niite leo Tyson. Nilikuwa nafikiria ni mtu mkubwa, nikaona kumbe ni mtoto wangu tu tena. Kwa hivyo wamekaa hivyo, kijana anakuja nyumbani, hata hataki kukaa nyumbani. Kidogo Mama Leila na simu, urudi, urudi, sema mtoto ni wangu ama ni wake. Na kijana anakuwa free sana akiwa huku. Alipomaliza mambo ya polytechnic, nilitarajia narudi nyumbani. Hata nimeongea na watu aende Nairobi, anasema tu moyo wangu kwa Kakamega. So alipofanya mtihani mwezi wa 7, ameishi hapa, amekaa hapa, lakini hakuna neno ambalo analifanya pasipo kuniambia. Mimi si mzazi wa kuambia mtoto aende ubatizwe. Kwa sababu mimi nimezaa mtoto, nimewekea mtoto wakfu. Sasa mambo mengine yeye mwenyewe ajifanyie. So ameishi, amehubiri kanisani, kwa vijana, kanisa la Full Gospel, amefanya mafundisho, nimekaa na yeye, nimelea yeye, lakini hakuwahi batizwa. Na sikuwahi mwambia enda ubatizwe, na tunatangaza ubatizo. Siku moja tu ndio nilimwambia nataka ukuje ubatizwe, maana watu wanaenda kubatizwa akiwa hapa. Akaniambia baba, nitakuja. Lakini siku hiyo sijui nini ilitokea, akaniuliza swali ya kwamba baba, ni lazima nikuje nichukue mzazi kanisa la Full Gospel ama naweza chukua yeyote? Nikamwambia si mbaya, unaweza chukua yeyote. Akasema nitatoka na mzazi huko. Mzazi mgani? Papa Leila. Sasa naishi na Papa Leila tena anataka akuwe baba yake wa kiroho. Nikakubali, lakini hawakuja kubatizwa. Kuna kitu ilitokea. Siku ambayo walitangaza ubatizo hapa, akaniambia baba, wanataka kubatiza kanisani, utanikubali niende nibatizwe? Nilimwambia ngoja kwanza. Nikaongea na my wife. My wife alikuwa rahisi kukubali akuja abatizwe, lakini mimi nilikuwa mgumu. Nikamuuliza wanaamini nini? Akanieleza venye kuko, na nikamwambia sawa, enda ubatizwe. Tena akafuatisha neno, na mimi baba nitabatizwa kama huko. Nikamwambia ni wewe unajua ni mimi ni mhuduma. Wacha hii kazi nakuja itakuwa ngumu, maana mahali penye nilikuwa si mahali penye niko. Nimepelekwa kuanzisha kanisa mahali pengine, venye yeye anapelekwa kuanzisha mahali hakuna wahuduma, watu wa kuachia kazi. Lakini nikamwambia tutaongea na mama, kama nitapata nafasi nikuje yeye aende, na kama sitapata hiyo nafasi yeye akuje mimi niende. So mama alikuja na mama aka share hiyo ubatizo, akarudi na ushuhuda. Bwana asifiwe. Bishop, ninakupenda. Sikuwa nimewahi kuona hiyo mara ya kwanza tulikutana na wewe kwa shule, na jinsi ulivyo, hukuwa umeniambia kitu, but the way you were, it gave me some words kwako. Na nimeona kijana kila wakati akikuja, sijui mnaenda wapi, ananiambia, hakosi kuniambia. Mara tumekaa na pastor, kuna hoteli hapa inaitwa namna gani, aliniambia baba, naenda kukaa na bishop kwa hiyo hoteli. Ananiambia tumekuwako sijui kwa governor, ananiambia mambo yote, ananiambia kama akuambia baba, ananiambia tu. So wakati ambapo alienda kubatizwa, amebatizwa, amekaa hivi, akikuja sasa naenda kutumwa Bungoma, akaniambia baba, nitakuwa naenda Bungoma. Nikamwambia ni sawa, enda fanya kazi ya Mungu. Mpaka wakati huu amekuja kuniambia kwamba baba, nakuwa released kwenda Bungoma. Kwanza nilimwambia alipokuja hapa, nikamwambia ujue wewe ni mshirika wa kanisa la Full Gospel, na ujue kule ni mjini, Mjini mtu anaingia tu mahali popote, lakini wewe ni mshiriki wa kanisa la Full Gospel. Alikubali tu. Leo hivi venye ananiambia baba, ninatumwa tena, nimekuwa mara mbili mara tatu, but there is something. Mwaka ambao umepita, my brother amenunua Bungoma. Nikiwa Bungoma nilifika mahali nikasema one day nitakuja kununua shamba Bungoma na nitaleta kanisa la Full Gospel Bungoma. So wakati aliniambia naenda Bungoma, hilo neno ndio lilikuja, kama unaenda Bungoma. Na nilisema nilienda kufungua kanisa, nitafungua kanisa siku moja Bungoma, na mtoto anatangulia baba, sioni ubaya hapo. Bwana asifiwe. So nimeona kuoa kwangu na kutoka kwa mtoto kwenda Bungoma, it's God speaking. Amen. Kijana, umekuwa mtiifu, umekaa na watu wenye mimi hata sijui, wanashuhudia mambo mazuri ambayo unayafanya. Mimi kwangu sijawahi ona neno lolote. Wewe ni mtu wa Mungu, fanya kazi ya Mungu. Kila ambacho mama amesoma mahali hapa, amesoma First Timothy and I wanted to read Second Timothy. So unaona ni mambo ambayo Mungu anafanya. Second Timothy 2. Paulo anaongea kwa Timotheo. Ukisoma hiyo yote iko na mafundisho ambayo inafundisha, lakini mstari wa 15 Biblia inasema jitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutayari, ukijaribu kwa halali kutumia neno la ukweli. Ni kumaanisha mambo ni magumu, lakini ujitahidi. Amen. Mtu alikuwa anasema hapa, moyo wa mama anatuambia tusonge. Ninaweza kuwa na moyo kama huo? Nataka nimwambie jitahidi kujionyesha ya kwamba umekubaliwa. You will be more than a conqueror in the name of Jesus Christ. Sema amen. Sisi hatukuzaliwa wachungaji, lakini tumetengenezwa wachungaji. Now we are moving from one step to another step, and God will take you to the next level. Bora tu uwe mtiifu. Bishop hajazaliwa bishop, lakini ni bishop. Na wewe ukikaa chini na ujiangalie na uulize Mungu maswali, utapita mambo ya bishop na utasonga sana. Nashukuru kwa sababu bishop anapenda kutembea na wewe, anapenda kukaa na wewe. Kuna kitu anaweka ndani mwako kila wakati ananiambia, kuna siku walimfukuza sijui kazi, anasema watu hawakuwa wanajua mimi ni wa bishop, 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 bishop. Kuna kitu bishop, kuna kitu bishop ndani mwako. Watu wa county council wananisumbua kwa njia hawajui mimi ni mtoto wa bishop. Sema bishop, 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 there is something in you. Mimi ninaomba Mungu ya kwamba ile neema ambayo Mungu ameweka ndani mwako, neema hiyo peana kwa kijana. Na kijana, na wewe unapoenda, kuna something, kuna kitu nasema ya kwamba uangalie jinsi unavyoenenda na jinsi unavyotoka. Mungu aliambia Yoshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Jinsi ambavyo nilienda na Musa, ndivyo nitakavyoenda pamoja na wewe. Jinsi ambavyo Mungu ameenda na wale watendakazi ambao wamefaulu, ndivyo atakavyoenda pamoja na wewe. La mwisho, tafadhali, unaenda kufanya kazi, si niliambiwa unaenda kufanya kazi na mtu sijui ni mkubwa kwako ama ni mdogo kwako. Kitu ambacho nataka nikuambie, uwe mwangalifu. Kama ni mkubwa kwako, hata kama unajua, uliza maswali ili ya kwamba ujibiwe na upeane maono. Usipeana mapendekezo, wacha kupeana uamuzi. Kila ambacho hata bishop ni mkubwa sasa, bishop anaweza kupigia simu akuulize swali, hata kama unajua na unajua ya kwamba si mimi nafaa nijibu hili, sema sijui, mwenye nafaa jibu ajibu, na utaenda mbali sana. Niseme Nyasaye abakasiti. Huwa tunasema sisi kwetu Nyasaye abakasiti. Ninasema Papa Leila, Mama Leila, wako wapi? Mama Leila, Papa Leila, You have been a blessing unto me. Mimi singeweza kulipa rent ngaye, lakini ninyi mmesimama na kijana. Singeweza sema tu sina cha kulipa, lakini naomba aliye mbinguni awazidishie, awape maradufu. Na kama kuna baraka ambazo anabarikingi watu, mubarikiwe. Mmekuwa the brother and sister, mmekuwa pia wazazi. Nataka kusema kwamba hizo baraka ambazo Mungu anabariki awabariki. Kila hitaji la moyo wenu liweze kutimilika katika jina la Yesu. As a whole church, mubarikiwe. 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 Hivyo ndivyo ninavyotaka niseme. Sina lingine la kuongezea, but I'm handing over my son unto the Father.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Pigia mzee mhubiri mwenzangu makofi. Amen, amen. Bwana asifiwe. Kabla baba atoke hapa, nataka tubariki hawa wapendwa. Kuja songa karibu Wandiri. Wacha tusimame kwa miguu zetu. Mapasta just here, I want to speak a blessing upon these dear ones, and I want to officially to commission them as they leave. Father, in Jesus' name. Many years ago, almost 30 years ago, time came like today. Living and being faithful in our Nairobi church where I was being shepherded. Reached a time, because of submission, my spiritual father commissioned me to come to Kakamega. Came, and because of that commission, Lord, I was accepted, and this far you've taken me. I want to speak a blessing upon Wandiri and upon Edwin. Lord, I've been given authority by his blood father. I commission you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Nanena baraka kwa maisha yako Edwin. Mungu akubariki kwa kutoka kwako na kurudi kwako. Nena baraka kwa Wandiri. Mungu akubariki kwa kutoka kwako na kurudi kwako. Mungu afungue milango na kuinue. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Haleluya. Wacha tuwapigie makofi. Thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Nikienda kaa chini, mama aliniambia niwasalimu. Pokeeni salamu za mama.
Amen. Asante sana mhubiri. Mkileta hiyo pulpit hapa penye kijana ataongea na sisi. I want to give him an opportunity to speak to us this morning. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Lakini kabla nimkaribishe, nitaendelea, tuko na lisa moja. Nimempatia mamlaka atumieko vile atataka na niwachieko kumalizia. Mtanikubalia nitaanza ile topic nilikuwa nataka kufunza siku ya leo. Reverend, obedience is better than sacrifice. Nimeona vile kutii kunaweza kufungulia mlango. Wapendwa, mara mingi Mungu anatupatia mtihani na tunaanguka. Sisi wote vile tulikuwa tunaingia hapa, ilifika siku tulisikizana na Mungu that kila wiki Jumapili tukianza wiki kama ya leo, kuanzia saa 3 mpaka saa 7 tutapatikana kwenye nyumba, na tukapatiana maagazo. We agreed with God, and me as your shepherd I gave that direction. Lakini nataka niwaulize, ni wangapi wetu huwa wanatii? Mnajua hiyo kila wakati mkipita hapo mnajua, lakini tunapata wengine wetu saa 5, saa 6, saa 2:30, saa 4:30, saa 5 ndio napata tu mtu anatembea tu anagaidi ile maagizo yangu. Bwana Yesu asifiwe. We have leaders here in the church. Na viongozi wamepewa mamlaka Authority has been delegated to them. Tuko na hapo kiongozi wa ushers. Ukiingia anakuambia kuja kaa hapa. Sijui ni wangapi huwa wanatii. Ni wangapi huwa wanatii? Because an authority has given some guidance. Bwana Yesu asifiwe. It's my prayer, it's my desire kwa sisi kuwa na culture ya kutii. Brethren, it's a high time I want to challenge all of us right from home. Kuna wakati tunatengeneza watoto wetu kuwa na culture yenye haitii. I want to thank God for the man of God here. He was in the spirit and he spoke some directive. Sijui wewe, mimi nilipata kama Mungu anaongea na mimi. Alisema ni vizuri usikubali watoto kuingia bedroom yako. Sijui wewe ulipata aje, lakini mimi nilipata kama Mungu anaongea na mimi. Niko na watoto wakubwa 15 plus years. Kuna mmoja ako form 3. Tangu wazaliwe bedroom yangu ingekuwa tu unaingia kila wakati. Lakini because I got that instruction, hiyo Jumapili kufika nyumbani, niliambia mama na watoto, niliwaita na kuambia kuanzia leo sitaki kuona mtu bedroom. Esther alistuka. Hata leo alifika tu kwa mlango hivi na akakumbuka ile directive. Wamezoea kule. But because I gave a directive, na nataka pia ni cultivate a culture ya kuobey. Kuna wakati napatia some guidance. Wapendwa, ukiona viongozi wakifanya kitu is a delegated an authority. Kuna wakati kiongozi wa ibada anasema kuja tu patiana testimony, lakini unakuja unasema si niimbeko, na unasikia umati wacha imbeko. Unajua hiyo we are cultivating a culture of disobedience. Hello? Na tuna entertain tu, you are creating a monster yenye itakula sisi. Kiongozi anasema imba nyimbo moja, lakini anasema hata ongeze, wacha niimbie ya pili. Na nyinyi mnasema yes, imba. Kiongozi wakina mama oe, Bwana asifiwe. Nisikia kiongozi mwenzetu, kiongozi wenu akipatiana masharti, alisema kila mtu ajiandikize, kila mtu apatie registration, tukuje tufanye usafi hapa, na siku ya kwanza tukuje tufanye kazi pamoja, na wewe una disobey, na baadaye unamwambia tuko pamoja. Angalia dada mwenye ako karibu, namwambia uwe unatii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Disobedience is a spirit like witchcraft. Next time mwenzako akifanya wewe muite mchawi. Obedience ni kitu ya muhimu. Kutii ni kitu ya muhimu. Na I want to challenge us in our homes to cultivate a culture ya kutii. Hata sisi hapa Jesus Wonders, kuanzia leo nitakuwa very, very strict. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema kuanzia kesho gate ikuwe kuanzia huko juu, wewe utafanya nini? Just inaweza kuwa there is a reason why I'm saying that. Kutii ni jambo la maana. Unajua imefanya mimi sio rahisi kupatia mtu bonga point kama nimepatiana huyu kijana. Kupatiana bonga point, kupatia my airtime because niko na only 2 hours. Lakini nimemsambazia almost 30 minutes. Because obedience, it takes you to another level. Na kulingana na mission statement vile kiongozi alisema, us is to equip one another for our work here and even outside there. Can I challenge you? Wengine wenu hamwezi shika kazi. Hamwezi stay kwa kazi because of disobedience.
Mkubwa anakuambia ukikuja kazini usikujange na simu, lakini anakuja na kupata kama na simu. Huyo hajui pasta yangu atataka kuniongelesha, kunituma. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you as your father. Mtu mwingine maybe hata waambia, wengi wetu tunakuwa na changamoto kwenye ndoa. If you want to capture a man, Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka mwanamume akufanyie kazi, akwambie kila kitu, asimame na wewe, just mtii. Hello? The Bible says, wives, obey your. Kuna wengine wanatii mimi sana kuliko mabwana zao. I give you authority today, please usinitii kuliko bwana yako. That's the Bible. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Kutii iko na siri. Ukitii, it will open other doors. Bwana Yesu asifiwe. I said I'm not the one preaching. Praise the Lord. Let's stand up on our feet. I was hoping you tempted, lakini nilikuwa nimewachilia. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuweke mikono yetu juu, ambia Mungu, Mungu asante. Ambia Mungu kuja nena na sisi. Fungua kinywa chako, mwambie Mungu kuja nena na sisi. Mwambie Mungu niko hapa tayari kusikia unene na mimi. Fungua tu kinywa. Mwambie Mungu niko tayari, nena na sisi. Nena na mimi, niinue kwa kiwango kingine. Ura makata rama mama sekere bekoto robo boshika raba baba. Oh makata rama mama senderebe. Fungua tu kinywa chako, mwambie Mungu leo nimekuja nataka kusikia sauti yako. Hallelujah Jesus. We give you praise.
Thank you, Jesus. Hallelujah. Asante Bwana. Thank you, Lord. How excellent is your name.
Oh yes.
How excellent is your name.
Oh Jesus.
How excellent is your name. Oh Lord.
Wacha tumwambie sisi wote.
How excellent is your name.
Let's tell Jehovah how excellent.
How excellent is your name.
Hebu muongeleshe tena.
How excellent is your name. Oh Lord. How powerful, how powerful is your name. How powerful is your name. How powerful is your name. Oh Lord. How powerful, how powerful is your name. How powerful is your name. How powerful is your name. Oh Lord.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunaweza kaa chini. Amen. Amen. Asubuhi ya leo nashukuru Mungu kwa sababu ameweza kuwa mwaminifu, ameweza kuwa mwema ndani ya maisha yangu. Mimi kusimama hapa si kwa sababu kwa nguvu zangu, si kwa sababu kwa uwezo wangu, bali ni kwa sababu ya nguvu zake Mwenyezi Mungu. Askofu, nashukuru sana kwa sababu ya nafasi na nashukuru sana wote kwa sababu ya kunipa muda huu ili kuweza kusikiza kutoka kwangu. Kwa majina, jinsi wengi ama wote mnavyojua, naitwa Edwin Lung'atso. Nashukuru Mungu Kwa sababu ameweza kuwa mwaminifu ndani ya maisha yangu, ameweza kunitenda mema. Niliweza kutana na wengi wenyu, ulikuwa mwaka wa 2023, na Mungu ameweza kuwa mwaminifu hadi ametufikisha kiwango hiki. Mimi ni memba wa mahali hapa, na jambo hili ndilo jambo ambalo linanileta kwa mada ama topic ambayo nitazungumza nayo siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Wengi katika shughuli ama harakati ambazo tunafanya katika kanisa, tumejikuta katika various positions, tumejikuta katika vitengo tofauti na tofauti, lakini sana sana kuna utofauti ambao unatutofautisha mahali hapa. Ningependa mkeze kunisaidia kufungua katika kitabu cha Warumi mlango wa 12. Warumi mlango wa 12, Romans chapter 12 verse 4 to 5. Warumi mlango wa 12 mstari wa 4 hadi wa 5. Mwingine atafungua Waefeso mlango wa 4 mstari wa 16. Ephesians chapter 4 verse 16. Alafu mwingine atafungua John chapter 6 verse 26. Kwa hivyo mmoja atafungua Romans chapter 12 verse 4 to 5. Wa pili afungue Ephesians chapter 4 verse 16 na wa mwisho atafungua John chapter 6 verse 26. Ningependa yeyote aliyepata akaweze kusoma.
Romans chapter 12, verse 4 to 5, the Bible says, "Just as each of us has one body with many members, or with many parts, and these members do not all have the same function. 5. So in Christ, we who are many form one body, and each member belongs to all the others."
Amen. Mwingine aliyepata Ephesians chapter 4 verse 16. Ephesians 4:16.
Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, haukuza mwili upate kuukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza kuhusu mwili wa Kristo sawa sawa na jinsi mwili huu wetu wa kiasili ulivyo na mambo mingi, ulivyo na sehemu tofauti. Hivyo ndivyo ambavyo mwili wa Yesu Kristo ulivyo. Jinsi ambavyo tupo kanisani, wapo wengi ambao wanafanya kazi na shughuli tofauti na tofauti ili ya kwamba waweze kukamilisha na kuweza kufanya jambo fulani. Aliyepata Yohana mlango wa 6 mstari wa 26 akaweze kusoma.
Yohana 6 mstari wa 26. Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni, nyinyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mkate mkashiba.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo Biblia inazidi na kuzungumza baadhi ya wengine ambao wanasemekana ya kwamba hao si ya kwamba waliweza kufuata Yesu kwa sababu ya neno, si ya kwamba waliweza kumfuata Yesu kwa sababu ya ujumbe mpya, lakini waliweza kumfuata Yesu kwa sababu ya zile miujiza na ile mikate ambayo Yesu alikuwa anazidisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo neno ambayo imenileta katika kiwango cha kuunda mada ama topic kuhusu a member and a hype man. A member and a hype man. Askofu amezungumza hapa kuhusu heshima, na heshima utapata sana sana inaonekana katika mada hii. Nitazidi na kufafanua zaidi kuhusu a member na kuhusu huyu hype man. Na kabla sijaendelea, ningependa tu ujiulize wewe ni nani katika nyumba ya Bwana. Are you a member or you are a hype man? Ukitazama mpira, mpira iko na wachezaji, iko na coach na iko na wale mashabiki. Sasa unapatanga kuna yule mwenye anajitolea, anaamka asubuhi, anafanya mazoezi, inafika siku ya kucheza anacheza. Alafu kuna sisi wa mashabiki Ambayo inafika hiyo siku ni kujiavail tu kwa uwanja, tunashangilia, alafu mwisho wake tunarudi nyumbani. Unapatanga mashabiki wengine wameenda to the extent that timu yao imeanza kulose. Unapata kuna wenye wanajipunish kwa kukula pilipili, kuna wenye wanajipunish kwa kujinyima vitu tofauti. Kwa hivyo kuna tofauti ya hao wenye wanaenda kushangilia na hao wenye walijitolea kuamka asubuhi kufanya mazoezi na kujishirikisha katika vitu tofauti na tofauti na kuweza kucheza. Kwa hivyo asubuhi ya leo, kwa neema ya Mungu, ningependa kuzungumza kuhusu a member of a church. A member of a church. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
A member of a church, ukisoma 1 Corinthians chapter 12 verse 12 to 27. Huyu ni part of the body, hayuko kando, ako kila sehemu katika mwili wetu kuna kazi yake. Hautapata ya kwamba hili nafanya bila hii. Ndiposa hiki kidole kifanye, lazima mkono uko umeshirikisha, lazima akili iko imeshirikisha kufanya jambo fulani. Kwa hivyo, kwa mimi kukua a member, kitambo nijiite a member, lazima nikuwe ndani ya mwili wa Yesu Kristo. Siwezi jiita tu a member na sijaokoka, siwezi jiita tu a member na niko mbali na Yesu Kristo, simjui huyu Yesu. Kwa hivyo kabla ujue ya kwamba wewe ni member, kitu cha kwanza lazima uwe ndani ya mwili wa Yesu Kristo, uwe pamoja na kanisa la Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. A member is connected, committed and contributing. Hauwezi pata member wanasema kwamba tufanye jambo hili naye anafanya tofauti. Askofu amesema ya kwamba a member ama akisema kwamba gate ende huku nyuma, lazima itafanyika hivyo kwa sababu ya heshima. A member ni mtu ambaye atasema, atajua, atasikiza ndio ya kwamba askofu Jumapili ulianza kusema kwamba tubadilishe mahali ambapo gate iko, ulisema kwamba itoke huku ikuje side. A member ni mtu ambaye atajitolea katika wiki ambayo tunaingia ndani, akaweza kufanya sawasawa na jinsi ambavyo mambo ilikuwa. Dada yetu Deaconess ameweza kusifia kina mama na kuwataja majina ya kwamba walikuwa committed katika ibada ya kina mama, walikuwa committed, wakajituma, wanalala saa 7, wanaamka saa 10. Ni kwa sababu hao ni washiriki, si ati ni hype men, si watu wakuja kushangilia wakisema ya kwamba tufanye na wafanyi. Hao walikuja wakasikiza wakisema ya kwamba hii wiki tutakuwa na kongamano, na wakajitolea, si kwa sababu hao ni kitu kingine, lakini ni kwa sababu ya washiriki. Utapata kwamba a member grows spiritually and helps others to grow. Ukisoma Ephesians chapter 4 verse 16, huyu ni mtu ambaye ako tayari kusoma, ako tayari kufanya uchunguzi zaidi wa jambo fulani, ili ya kwamba akazidi kutusaidia, akazidi kusaidia na wengine. Ikiendelea unapata kwamba a member is a person who bears fruit. John chapter 15 verse 5. Hapa tunasemanga ya kwamba to witness and disciple. Ukitaka kujua kwamba wewe ni a member of Jesus Wonders, utajikuta kwamba kila wakati uko unazungumza na ndugu zako, unazungumza na rafiki zako kuhusu Yesu Kristo. Yaani a member ni huyo mtu ambaye anatoa matunda zaidi na zaidi. A member ni yule mtu ambaye anajitolea katika neno la Bwana, anahakikisha kwamba neno la Bwana limefika mahali kote. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tukuje kwa huyu mwingine anaitwa a hype man. Hii sasa ndio shida ambayo kanisa iko nayo. Huyu ni jamaa mwenye askofu amesema kwamba mtu amepewa wimbo moja ya kuimba, lakini wakati ambapo anasema ni zidi, utasikia hype man akisema huko nyuma imba ingine. Huyu ni mtu mwenye atasikia admin akisema ya kwamba Tuesday tutakuwa na ushirika, itaenda kwa nani? Anakubali ya kwamba ushiriki kuja kwangu, lakini mwenyewe hatakuwa. A hype man, huyu ni mtu mwenye utapata ya kwamba askofu amesema geti toke huku iende huku, lakini ikifika ni siku ya kuunda hivyo, Sunday alifurahia akasema ni ukweli, huku kuna mambo mingi, heri kuja huku. Lakini mkisema Wednesday tutatoa geti tunaweka huku, atapiga simu aseme mimi sitakuwa. A hype man ni huyo mtu mwenye ako tayari, mgeni atakuja hapa aseme Bwana Yesu asifiwe, nashukuru Mungu, ndugu fulani aliweza kuniongelesha na nimefika mahali hapa. A hype man huyo mtu atakimbia kutoka huko nyuma, hata ajui ni nani, ajui ni nini inaendelea, ashamkaribisha. Na sijasema msikaribishe wageni, mkwe mnawakaribisha, lakini jiulize, are you a member or a hype man? Sasa wacha tuone characteristics za hype man. Huyu ni mtu, he makes noise without depth. Yaani ni mtu ambaye anasikia neno, mhubiri anahubiri, unasikia man of God preach, go deeper. Yaani hata haelewi ni nini endelea, lakini ako tu go deeper, go deeper. Waambie, wanajua kina nani hata uko hapo unahubiriwa. A member ni huyo mtu atakaa calmly asikize neno la Mungu. Lakini hype man huyo waambie, fanye wasikize, fanye waelewe. Bishop hawaelewi, go deeper. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
A hype man ni huyo present for the show, not growth. Huyo ni mtu mwenye ulisikia akisema kwamba admin akitangaza kwamba Sunday kutakuwa na sherehe fulani, kutakuwa na mchele, kutakuwa na nini, alafu anapost WhatsApp. Huyu ni mtu mwenye atanunua bundles, utaona anakuwa active, anatoa toa maoni. Hiyo Sunday atakuja, si kwa sababu anataka kugrow, lakini kwa sababu ya hiyo sherehe. Lakini mkiunda WhatsApp group ya kufanya mchango fulani, huyo jamaa haonekani. Mkiunda WhatsApp group ya kufanya jambo fulani, huyo jamaa haonekani. Lakini hapo pa maoni, maoni ya chakula gani itapikwa, maoni ni mahali gani tutahost event fulani, huyo ni jamaa ako hapo. Lakini kwa vitu za maana za kuenda mbele, za kufanya watu wa grow, huyo jamaa haonekani. Kwa hivyo, kwa hiyo characteristics unajua kwamba mimi ni hype man ama mimi ni Mkristo ama mimi ni member. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
A hype man ni mtu mwenye they may follow Jesus for bread and miracles but not for discipleship. Venye tumesoma kwa John chapter 6 verse 26. Huyu ni mtu mwenye atakuja Jesus Wonders kwa sababu askofu ni mtu anajuana na governor. Huyu ni mtu mwenye atakuja Jesus Wonders kwa sababu hapa wanajua ku keep time. Huyu ni mtu atakuja Jesus Wonders kwa sababu hao ndugu vile anasemanga hata msipotoa itatoka. Sasa hivyo ni mtu mwenye anakujanga Jesus Wonders kwa sababu hapa hata tusipotoa itatoka. Hapo ndio hiyo ndio unajuanga hype man ni nani. Bwana Yesu asifiwe. A hype man ni huyo mtu mwenye leo atasema they are the crowd that shouted Hosanna today and crucify him tomorrow. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu afungue nami katika kitabu cha Mathayo mlango wa 21 mstari wa 9. Matthew chapter 21 verse 9. Alafu mwingine afungue Matthew chapter 27 verse 22. Matthew 21:29 na Matthew 27:22. Aliyepata?
Matthew 21:29. Biblia inasema, akajibu akasema, naenda Bwana asiende.
Matthew 21:29. Matthew 21:9.
21:9.
Yeah.
Biblia inasema ya kwamba na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye aliye ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
Amen. Na Matthew 27:22.
Matthew 27:22 ikasema, Pilato akamwambia, basi nimemtaja Yesu. Pilato akamwambia, basi nimemtenda Yesu. Haikawaambia basi nimemtenda Yesu. Haitawai Kristo. Wakasema wote, asulubiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanadamu ni watu ajabu sana. Ukisoma Mathayo 21:9, hao jamaa ndio wanasema ya kwamba hosana hosana, lakini ukizidi mbele unapata kwa hiyo Mathayo 27:22, hao ndio baadaye wanasema asulubiwe, asulubiwe. Yaani hype man watu wenye wanakuchota saa hii. Mtu atakuja kwamba eti unaenda Bungoma, nataka kufanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Yaani anakuhype hadi useme hey, by hapa askofu nikaa alikuwa amenidanganya, acha nifuate huyu. Lakini venye tu unapotea tu hivi, ai, washakuruka, ni kama hawakuambia kitu. Yaani wanakuhype kwa vitu zingine hadi unasema hey, hapa nimefika. Hao ni watu wananiambia maneno mazuri. Yaani hype man anakuambia kitu yenye roho inataka, anakuambia kitu yenye mawazo yako inasikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tena niko na tofauti kati ya the member na the hype man.
A member ako connected to Christ and the church body. A member is connected to Christ and the church body. Lakini a hype man only connected to excite men. Yaani huyu ni mtu, kwanza tuanze na hao member. A member ako connected to Christ, ya kwamba kila siku anakuja kanisani, si ya kwamba aonekane. Ndugu Vini alikuwa anatuambia kwamba tusikuja hapa na tukatoke jinsi ambavyo tulivyo, lakini tukikuja mahali hapa tukaweza kutoka kama tumebarikiwa, kama kuna jambo fulani limeweza kubadilika ndani ya maisha yetu. Mchungaji Tyson alikuwa anatuambia kwamba Jumapili ni siku ya kukuja Mungu akaweza kutupea nguvu ya kuanza wiki mpya. Kwa hivyo Mkristo ama member ni yule mtu ambaye anakuja kanisani akiwa connected na Kristo, ako connected na mwili wa Yesu Kristo. Lakini hype man ni mtu ambaye anakuja ili aonekane. Akiona hapo kuna hiyo list ya kuandika majina, anaiandika in capital letters ya kwamba kila mtu ajue nilifika. Akikuja anakaa mahali penye kila mtu atamuona. Alafu unapata ya kwamba a member ana serve with humility, lakini a hype man shouts for attention. A member serves with humility, but a hype man shouts for attention. A member, umesikia wakisifu ya ndugu Andiri wakizungumza ya kwamba amekuja akatusaidia kufix taa, akafanya mambo mingi. Najua wengi wenu ndio mnajua leo, lakini kuna hype man. Huyu ni mtu mwenye atakuja apate kuna dogi imefanya hapo mambo yake, akitoa hiyo siku Jumapili hakutakalika. Utasikia tu bwana, yani church kuna caretaker, lakini mambo nimepata leo asubuhi nikiingia. Yani akisalamia huyu unajua nani alitoa uchafu ya dogi hapa asubuhi? Akienda kusalamia huyu, unajua nani alimop kanisa? Yani kanisa iko na caretaker. Huyu ni a hype man. Yani anafanya vitu ndio aonekane, anafanya vitu akishout. Unajua nani aliongoza maombi? Unajua nani ametumwa Bungoma? A hype man ni huyu mtu ambaye anataka kuonekana. A member ni mtu ambaye anazaa matunda. Jinsi ambavyo motto inasema kwamba a place of spiritual, no, the vision to witness and to disciple. Yaani ya kwamba as a member of Jesus Wonders you should witness and disciple. Lazima uzae matunda. Ya kwamba kila Jumapili ni furaha yetu ya kuona mtu amekuja kanisani na kusema ya kwamba nilikuwa katika shughuli zangu, huyu ndugu akakuja kuniongelesha na nikajua Yesu Kristo. Katika shughuli zangu niliweza kuhubiriwa na jamaa fulani, lakini utapata hype man ni jamaa mwenye analeta tu kelele zenye hazihitajiki kanisani. Kila saa wakiuliza nani ameokoka, ndio huyo amesimama ameenda kuokoka. Next Sunday mgeni mwingine, nani hajaokoka akuja okoke. Next Sunday ndio huyo amesimama ameenda kuokoka. Hivyo hivyo, but a member ni yule mtu mwenye leo ameokoka ndio, kesho kutwa ataleta mtu mwingine. Hiyo siku nyingine analeta mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
A member seeks God's will, but a hype man seeks personal gain. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushaikuwa katika, wote najua sisi ni wachungaji, sisi ni wa neno la Mungu. Ushaikuwa katika ile situation yenye umejipata katika hatua fulani, hadi ukipata hiyo chance ya kujicomfort, unapata umekuja na kasermon nikakujiundia ili ya kwamba watu wakaweze kuview hiyo mambo ambayo unapitia in a different way. Yaani uko katika kashida fulani hadi unaunda sermon ama unaunda story ama ushuhuda ili ya kwamba Wakristo wakaweze kulewa ndani ya hiyo ushuhuda yako na wakaweze kukuonea huruma ama wakaweze kuona jambo fulani lilifaa kwenda hivi, lakini kwa sababu ya shida ama moja ama nyingine imeweza kwenda hivi. Yaani unapata kwamba a member ni huyo mtu ambaye ana seek God's will katika mahubiri yake, katika nyimbo zake, ni ya kwamba mapenzi ya Mungu akaweze kutendeka. Lakini a hype man, huyo ni mtu ambaye anaimba kwa sababu ya personal gain. Unapata kwamba ni Mungu ambaye anasifu Mungu kwa sababu ya personal gain. Nyimbo zake mingi zimejaa, yani ziko self-centered. Unapata nyimbo zake za kusifu anajitegemea tu yeye mwenyewe, amesahau Mungu. Nyimbo zake za kuabudu ni yeye mwenyewe. Kama ni kwa maombi akiomba, unasikia tu Mungu nitendee, Mungu nifanyie, Mungu nipiganie. Yaani huyu ni mtu ambaye ako self-centered sana. Kila kitu ambacho anafanya kanisani ni kwa sababu ya personal gain. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
A member ni yule mtu ambaye ako consistent in faith, lakini a hype man easily disappears when trials come. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mdosi wa vijana Josi, hey, Walimuita hapa akanitishia sana eh. Yaani venye alianza tu ya kwamba venye mnatoka mjue huko si kuzuri, kuna shida. Yaani hadi nikastuka. Sasa hapa ndio hii ndio time ya kujua kwamba kama mimi ni member ama ni hype man. As a member lazima nivumilie. Kama kuna shida ambayo inakuja, lazima nitavumilia, lazima nitasimama kwa imani na nitashinda hayo yote. Lakini nikiwa hype man, venye nitafika tu hivyo nipata kwamba siku ya kwanza ndio mimi nimeimba offbeat. Ai, napigia Bisho simu, namwambia hii siwezi. Mara ya pili niende nijaribu, nafanya evangelism, mambo imekataa na ai hii wachi ikae, kwa sababu a hype man yeah, is his struggle. Atakangi vitu zimsumbue, anataka kuja pate kanisa imepangwa, viti zimepanguzwa, kwanza lazima confirm kaa vumbi iko, anataka apate mitambo zimeundwa nje kumefagiliwa. Yaani hype man, ukikuwa na shida, akisikia kwamba mchango upo, hiyo mwezi anapotea. A hype man ni kiongozi mwenye akipewa majukumu, akisikia kwamba hii majukumu inakimbia katika lisali fulani, unapata kwamba ako ever busy. Kama ni simu ni mteja, kama ni nini hapatikani. Lakini a member ni huyu mtu anajua kwamba tuko katika hali ngumu, lakini hii tutapita. Bwana Yesu asifiwe. Nikimalizia, ningependa kuambia kwamba wote tumefika mahali hapa, tumeweza kuchaguliwa na kuletwa na sababu. Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia kwamba kabla hujaumbwa tumboni mwa mamako nilianza kujua na nikakuchagua kuwa kiongozi wa mataifa. Kwa hivyo siku ya leo imepita wakati wa kukuja kuhype neno la Mungu, imepita wakati wa kukuja kurukaruka kanisani na unatoka bure. Mungu anatafuta waabuduo halisi, waabuduo wa kweli. Kwa hivyo ni ombi langu asubuhi ya leo ya kwamba tukaweza kwenda mbele za Mungu na kumwambia kwamba Mungu kanifanye kuwa chombo chako, nifanye kuwa chombo chema, na ukaweza kupanda mbegu iliyo nzuri ndani ya maisha yangu, ili ya kwamba nikaweza kuwa mshiriki, nikaweza kuwa Mkristo, niondolee yote na ukaweza kunijenga katika neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Nachukua nafasi kumkaribisha askofu na mbarikiwe sana.
Amen.
Amen.
Oh, let's stand up on our feet. Tupigie Mungu makofi. Simama kwa miguu zetu tupigie Mungu makofi. Oh, wangapi wamebarikiwa siku ya leo? Kama bado tumesimama, najua kuna wale wananiangalia kwenye runinga, wengine mnaweza kuwa mnashangaa nini imefanyika Jesus Wonders Victory Ministry, lakini tuko katikati ya maono yetu. Maono yetu to shout is to witness and to do what?
Disciple.
To witness and to do what?
Disciple.
We want to thank God so much for the young man that has spoken to us this morning. Amekuwa wa power ama sio wa power?
Wapawa sana.
Wacha niambie wazee kama mimi leo tunaweza kuweko, lakini tunaendelea kuzeeka. Kama we don't disciple up young ones, kanisa itakwisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama bado tumesimama hivyo, kama wewe ni mwanajeshi mwambie Bwana Yesu asifiwe. Amesema in the book of Romans chapter 12 verse 4, for just as each of us has one body, one body with many members, and these members do not all have the same function. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka ugeukie mwenzako mwambie wewe ni wa maana kwa mwili wa Yesu. Hebu mhubirie, mwambie bila wewe hatungefika hapa. Mwambie wewe ni wa muhimu, umenisaidia nimefika hapa. Hebu mhubirie tena, mwambie wewe ni wa nguvu sana.
Wenu
Mwambie nashukuru Mungu kwa maisha yako.
nashukuru Mungu kwa
Hebu mwambie, hebu nihubirie dakika moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tukae chini. I want to thank God for the powerful message our brother has spoken to us. Wapendwa Waislamu, ndugu zetu Waislamu wanatushinda kwa mambo mengi. Sijasikia kwa Muislamu akikasifu mwingine, akidunisha mwingine, akisema mwingine sio hafai, akiingia kwa madhabahu kama hii na ku preach against mwenzake. Wacha niwaambie, bila wenzetu hatungefika penye tumefikia hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui uliambiwa na nini na ndugu yako na wazazi wako na jirani wako, lakini asubuhi ya leo nawaambia wewe ni wa muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kama unajua kuhubiri ama bila kuhubiri. Unajua kuhubiri, hubiri na nguvu, lakini utahubiri kwa chafu. Asubuhi ya leo kuna mtu alikuja hapa ndio akafagia.
Kuna mtu alipatiana shilingi zake ndio nikanunua betri ya kuongea na ninyi. Pigia kila mmoja makofi. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, Bwana asifiwe. Nataka kutangaza asubuhi ya leo, nyinyi ni wa nguvu, nyinyi ni wa power, nyinyi ndio nguvu zetu. Msipate nafasi ya kupotelea kule nje juu hampewi nafasi. Mimi nimekuwa na makanisa mengi, lakini sio rahisi kupata kijana kama huyu amepewa microphone na preach, na sisi tunaandika notes. Pigia Mungu makofi. Vijana, mko na nafasi ya kufanya kwa nyumba ya Bwana, lakini nataka niwapatie one counsel. Mfanye in submission and in obedience. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kesho ni tarehe 1. Kuna wengi walitaka kuona mwezi wa 9 lakini hawakuweza. Lakini mimi na wewe, Mungu ametupatia nafasi ya kuona huu mwezi wa 9. Ni kitu gani utafanyia Mungu? Binadamu anakulipisha pesa. Leo nilitoka Kisumu kuja hapa, nimelipa karibu shilingi 600 kwa sisi kutoka tu kule kufika hapa, lakini Mungu hajanilipisha ndururu kutoka kwa August kwenda kwa July. Tupigie Mungu makofi. Najua mara mingi tunataka kufurahisha binadamu. Kuna wengine hawamsikii Mungu, hawamtumikii Mungu because wanataka kufurahisha binadamu. Binadamu atakuacha kwa mataa, ndugu yangu. Nimeona hata wazazi wakiwacha watoto wao kwa mataa, lakini Mungu mwenye tunahubiri hawezi kukuacha. Mungu ampigie, pigia Mungu wetu makofi. Kesho tunaanza mwezi mwingine. Nataka kuwaomba ndugu zangu, dada zangu, wacha tujitayarishie kufurahisha Mungu. Mara nyingine mwili inapenda maneno yenye Mungu hakubaliani nayo, lakini nataka tujiulize, nifurahishe mwili ama nifurahishe Mungu? Ni vizuri kusikia sauti ya Mungu. Kijana ameongea na sisi, sijui wewe umepata jambo gani vile alikuwa anaongea na sisi. Hebu uliza mwenzako ulipata jambo gani? Unajua alitukumbusha mara mingi tunafanya vitu kuonekana, kupewa sifa, kupigiwa makofi. Bwana Yesu asifiwe. Nilisikia katibu wa kina mama akitaja huyu, akitaja huyu, akitaja huyu. Najua kuna mwingine hakutajwa. Atatoka hapa aseme, ai, ile nilifanya. Najua mimi nilifanya kama nguruwe lakini sikutajwa. Wacha nikwambie, hata kama hukutajwa na sekretari wetu, Mungu anakujua na yeye ndiye anabariki. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mlisikia asubuhi ya leo. Ilifika wakati Yesu alikuja Yerusalemu. Kila mtu aliimba akasema hosana. Hata waliweka vitu akatembea. Lakini the same people baada ya muda kidogo walisema asulubiwe. Anasema asulubiwe. Bwana Yesu asifiwe. Binadamu anaweza kuwa kama hakuoni, lakini Mungu aishie. Listen to me. I want to bless God for my kid brother. Patia mimi high five. Bwana Yesu asifiwe. Nipe kifua. Hallelujah. Glory be to Jesus. Amewachilia kitu ya nguvu, kitu ya power. Because mara mingi tunatakanga tujulikane, tusifiwe. Tukiingia watu wajue sisi tumefika. Usikubali hata akili ikudanganye wewe uko useless. Sikia kwangu, wewe ni wa nguvu. Patia mtu high five, mwambie wewe ni wa power. Hebu niwakumbushe hizi vitu zenye mnaona tunafanya is because tunatoka kwa nyumba kama mtu ametu encourage. That's why the men in the house, wanaume oye, tafadhali usikae kwa nyumba peke yako, hakikisha kuna watoto na bibi. Vile nilitoka kwangu, mama akaniambia, Jose akanipatia kwa haga, akaniambia daddy. Unajua there's a difference kuhusu ile ya baba Papa na daddy. Ukifanya kitu mzuri watoto watakuita daddy. Bwana Yesu asifiwe. We are human beings. We need to be encouraged. We need to be told that you can be able to make it. Watu wengi wamekufa moyo because they are discouraged. The other time I got a revelation from the man of God. I've been wondering, why is it that we are losing members? Nimekuja kugundua kuna watu wengine kwa kujua ama kusipojua, kazi yao ni kushusha watu mioyo. Akihubiri vile amehubiri hivi, unangojea na mimi bwana, ulienda mbio sana bwana, hata Biblia ulisoma wapi? Wewe unajifanya, sisi tumekuwa hapa, wewe unajifanya ati wewe ni kamishonari. Sisi wacha tungoje tu. Bwana Yesu asifiwe. I feel like telling someone you can make it. Bwana asifiwe. Hebu hubiria mwenzako, mwambie you are a good person. Because Jesus died for you. Hakuna hata pesa ingenunua wewe. Wewe ni wa muhimu, wewe ni wa maana. Unajua some of you mnaona saa hizi tunahubiri for hours. Hatukuanza hivi. Huyu msichana anaweza waambia. Unajua yeye hazeeki. Aliniona almost 30 years ago. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya kwanza kupewa nafasi ya kuhubiri, pastor wangu alinipea nafasi, hakujua wazungu wanatoka Amerika siku hiyo, lakini alikuwa baba. Angekuwa mtu mwingine vile wazungu wanaingia anasema bwana wewe unahubiri next week. Because ni kama hataki kuona aibu. Nilingojea, nilingojea, nilingojea. Akaniambia, man of God, endelea kuhubiri. Kuhubiri ikafika half time mambo ikapotea, nikaanza tu kuimba nyimbo, narudia nyimbo, narudia nyimbo. Vile nilienda kukaa, nilikuwa nafikiri atanikejeli. Alisimama akaniambia, man of God, you preached. Nikasikia, oh, kumbe naweza kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio mwito wetu. We are here to disciple. Even right now there are some people who are still discipling us. Reverend, let's bring up young sisters, bring up elder sisters, bring up young ones. Ndugu wale wakubwa, leta wengine washike mkono so that because mtu wa nguvu, niko mtu wa power. Wangapi wamebarikiwa na mahubiri ya kijana yangu? Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. I had promised that I'm going to introduce the topic that I was to speak about. Please write down some of the signs of disobedience. Some of the signs of disobedience. Some of the signs of disobedience. Mara zingine we are quicker to defend disobedience. It's a very bad culture. Unajua unaweza ingia pale kwa boma na mtu who is sensitive anaona watoto wa hii boma, jamii ya hii boma haitii mzee. Wangapi wameingia kwa boma wakaona hiyo hakuna kutii? And I want to encourage us that if we see these signs, we confront it immediately. Bwana Yesu asifiwe. Moja yake, the first one, huyu kijana alisema, if you want to know someone is obedient, wacha nitumie lugha ya mtaa, anakuacha kwa mataa saa ile unamtaka. Hebu andika hivyo. Saa ingine tunaandikaga kizungu mingi lakini haikusaidii. Anakuacha kwa mataa saa ingine unamtaka. I want to thank God for the successful ladies conference. Bwana Yesu asifiwe. I want to thank God so much for the secretary. Amewambia kufika pale kulikuwa moto. Lunch iko karibu kufika na hata hakuna unga ya kupiga ugali. Na watu wameambiwa kutakuwa na lunch. If you want to know someone is disobedient, anakupatia moto. Vile kijana amesema, akasema kutakuwa wangapi watakuja? Hey, tutakuweko. Wangapi watakuja kesha? Sisi Kuwepo. Lakini vile kesha inafika anakuacha kwa mataa. Saa ile kinaumana haonekani. Ukiwa na group ya watu, our leader of praise and worship, ukitaka kujua the person who is disobedient in your team, saa ile inafika watu wametayarisha worship inataka kufanyika, ule mwenye haonekani, hiyo is a sign of disobedience. Our ushers leader, ule mwenye alikwambia atakuwa hapa saa 12, saa ile watu wamejaa, mabaunza wa gavana wanaingia, unaona na kuacha kwa mataa. That's a sign of disobedience. At the time when there is pressure, at the times when there is need, there's a time when there is stress upon you, and that person is not there. Haonekani wakati anahitajika. Unajua kama kila kitu iko sawa, hakuna pressure, hakuna challenges, sisi watu sema tuko pamoja, tuko na wewe. But at the time ukiona ule mtu mwenye haonekani wakati anatakikana, hiyo ni one of the signs that he is obedient. Bwana Yesu asifiwe. Anakuseti uanguke. At that time when you need that person, yeah, ako absent. Bwana Yesu asifiwe. I want to encourage the fathers in the house. It's very important for us to be able to train up our children wakuwe obedient. Wasikuwe absent saa ile unawataka. Because itafika wakati hujiwezi, you will need someone to hold your hands when things are tough. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua uko na tabia saa ile unatakikana hauko, that's a sign of disobedience. Unaonyesha you are not obeying. You are not found at a time when you are needed. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Number 2. Nataka kujua mtu ako na ile spirit ya disobedience. He or she underrates the leader. Let me use an example of praise and worship team. The leader of praise and worship is Pastor Steve. Yeye ndio pastor wa praise and worship. Chini yake kuko na Tyson. Tyson, ukisikia mtu akija kwako anasema, hey, wewe ndio unatupeleka mzuri. Ule Steve, that's a sign of disobedience. No, he's disobeying an office. Usicheke useme ati sasa unapraisiwa. You are breeding disobedience in the house. Ile pastor amekuja hivi na amewachia kijana ule mwingine, na usikie mtu akiambia huyo kijana, wewe ndio mtu wa power. Leo Mungu ametembea. Ule huwa hatupeleki vizuri. That's a sign of disobedience. Can I challenge you that the higher you are, the more the responsibility. Bwana Yesu asifiwe. Maybe ukileta Tyson hapa, hii sadaka imetoka, atasema kila mtu aende nyumbani na soda mbili mbili. Lakini mimi nafikiria tutalipa aje stima? Hello? Nafikiria tutapeleka aje returns? Nafikiria Sunday school itakuwa supported namna gani? So when you want to realize the spirit of disobedience, they speak ill of the leadership. And I want to challenge us. When you see that spirit, ikemee. Iambie, stop in the name of Jesus. The way we are raising up people, If you allow people to speak ill for an office, tomorrow you'll be there. Hello? Unaona kijana mwenye amesimama hapa akihubiri, very soon utamwona akiwa pastor. Bwana Yesu asifiwe. He is going to take over from some of us. Ulisikia baba yake akiongea na no, he was not speaking about tomorrow. He was speaking about future. Wengine wenu wanafikiria alikuwa anaongea sasa ama kesho kutwa, miaka yenye inakuja, anataka vile yeye atazeeka apate mtu who will take over. Number 3, which is very important, na hii andika in capital letters. A person who is immoral. A person who is immoral. You know, if you are immoral, you are disobeying God. Kama mtu anaweza kaidi Mungu, unafikiri atasubmit kwako? Bwana Yesu asifiwe. Somebody who is immoral. Mtu mwenye anajua neno linasema nini, anahubiri hilo neno vile sisi tunahubiri, and he does the same thing. Anajiongelesha, anajihubiria na anafanya hiyo kitu. If he cannot submit to God, you think atasubmit kwako? Bwana Yesu asifiwe. The Bible says the spirit of disobedience is a spirit of, is like witchcraft. Ni kama nini? Nini? Bwana Yesu asifiwe. When you see someone immoral, rebuke that person. Hiyo spirit itazaa disobedience. Because anaonyesha is disobedient to God. Hiyo roho ya kuwa immoral, you are being taught again and again and again, it shows that you are disobedient because anakaidi kwa Mungu. Saidia huyo mtu atoke kwa hiyo spirit so that he can be obedient. Because nauliza kama haezi sikiza Mungu anasema nini, atasikiza pastor, atasikiza kiongozi. So when you see someone being spoken to, but still he is not submitting to the word of God, to the authority, that person needs to be corrected. Bwana Yesu asifiwe. Bible says that some things are not supposed to be mentioned in the church. They're supposed to be mentioned huko kwa watu wenye hawajaokoka. If you are immoral, ukiona mtu ako immoral kwako, against the word he is speaking, mwite wacha kuniroga we mchawi. Halo, mwambie wacha kuniroga. Wakina dada, Bwana asifiwe. Ukipata mtu anahubiri hii neno, what the Bible says, tena nakusogea na kuambia usifanye mambo kama, namwambia wewe mchawi. Mnanisikia? Mwambie wacha kuniroga. Because he's disobeying God. You're not listening to what God is saying. Bwana Yesu asifiwe. Men of God, salamiani hewani. Bwana Yesu asifiwe. Wakina dada, Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuamue that going forward, we are not going to be immoral among ourselves. We are not going to disobey God. We are going to build a culture of the people who submit to God. Hatutaki tuitane ni watu wenye wanafanya mambo machafu among ourselves. You are immoral against us. You are disobeying God in our ministry. Kama unakubaliana na mimi, salamia mimi hewani, waambie Mungu, Mungu tumekusikia. We need to tell bad things on the face. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maneno fulani nitaka na iongelewe huko nje, lakini sio kwa nyumba ya Mungu. When you see an immoral person, it's a sign of disobedience. And let's not give room to that. Let's not entertain disobedience among ourselves. Because neno vile tunahubiri ikisikia hivi, we are supposed to follow it. Bwana Yesu apewe sifa.
Finally, nimebaki na dakika mbili. Is somebody who's not grateful. Someone who's not grateful. Somebody who's not grateful. It's very important for you to be grateful, my brother, my sister. When things are done to make us better, ni kitu ya muhimu kusema asante. Geukia mwenzako mwambie asante, wewe ni ndugu mzuri, wewe ni dada mzuri. Can I surprise you? Kuna baraka zingine zinakuja kwetu because of the corporate anointing. Ndugu yetu, dada yetu amekuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Just imagine Tyson wangekuwa na mama Leila wawili tu hapa wanapiga makofi, hallelujah, glory. Do you think that this presence we are feeling to be here? It has taken you to come from wherever you are to this place. Bwana Yesu asifiwe. As I finalize, I've said about four things that are very important, and I want us to hearken those things. Kitu ya kwanza nilisema nini? The first sign of disobedience, nilisema nini? Please speak it again. I like your Pastor Steve. Unasema atafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. The second one? Praise the Lord. The third one? The final one? Stand up on your feet. Hold someone's hand. Mara mingi tunasikianga ujumbe kama huu, lakini tunatoka hivi na haitubariki. Just hold wawili wawili. Chukua dakika moja ama mbili, ombea mwenzako, mwambie Mungu amsaidie asifuatwe na roho wa kutotii. Father, we want to thank you, we want to bless you, we want to thank you. Oh, we want to worship you, we want to magnify your holy name. Lord, I bless you, Lord, I worship you. Oh, we magnify your holy name, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Father, in Jesus' name, want to thank you, want to bless you, want to worship you because you are the King of Kings and the Lord of Lords. You are the one who was, who is, and is to come. In Jesus' name I pray.